Jamani, mie mfungwa.
Ishu ya Tundu Lissu kuwekewa sumu gerezani, Chadema watoa tamko zito, huku serikali ikijibu tamko hilo. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinapenda kujulisha umma kuwa kimepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa zinazodai kuwa Mheshimiwa Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chadema Taifa, kuna mipango ya kuwekewa sumu akiwa kizuizini. Taarifa hizi zimetolewa usiku huu wa leo tarehe 2 Julai 2025 kutoka kwa vyanzo mbalimbali vya kuaminika. Miongoni mwa waliotoa kauli kuhusu swala hili ni Mheshimiwa Davis, mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje ya Bunge la Ulaya, ambaye kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter, ameandika kuwa nina wasiwasi mkubwa kuhusu ripoti za kutisha za jaribio la kumtilia sumu kiongozi wa upinzani wa Tanzania Tundu Lissu akiwa kizuizini. Chadema inachukulia taarifa hizi kwa uzito wa hali ya juu, ili hali ili swala la kupuuzia, hasa tukikumbuka kuwa si mara ya kwanza kwa viongozi wa Chadema kulengwa na vitisho, mashambulizi au uonevu wa aina mbalimbali. Huku taarifa nyingi zilizowasilishwa kwa mamlaka husika zikipuuzwa au kutochukuliwa hatua yoyote. Tunazitaka mamlaka husika likiwemo vyombo vya ulinzi na usalama, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka na mahakama kuchukua hatua za haraka, uhuru na kina kuchunguza madai haya. Tunaitaka serikali kutoa kauli ya wazi kwa kuwawajibisha kuhakikisha usalama wa Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa kizuizini. Tunatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa, mashirika ya haki za kibinadamu, mabalozi wahusika, wengine wote wa kimataifa kufuatilia kwa ukaribu swala hili na kushinikiza uwajibikaji, ulinzi wa haki za kibinadamu na kuheshimiwa kwa misingi ya kidemokrasia nchini Tanzania. Hilo lilikuwa ni tamko kutoka chama cha Chadema, na tukienda moja kwa moja namna serikali ilivyojibu swala hilo ni kuhusiana na swala la Tundu Lissu kuwekewa sumu akiwa kizuizini. Serikali ya Tanzania inakanusha tuhuma zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zikihusisha serikali na kinachodaiwa kuwa ni kuwepo mpango wa kumwekea sumu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Serikali inawaomba wananchi kupuuza taarifa hizo kwa kuwa hazina ukweli wowote. Tundu Antipas Lissu anayetajwa na wanasiasa hao wa nchi za nje pamoja na taarifa kwa umma ya chama chake cha siasa anakabiliwa na mashtaka mahakamani kwa mujibu wa sheria na anashikiliwa gerezani mpaka hapo shauri lake litakapohitimishwa na mahakama. Serikali haijawahi kuwa na mpango wa kumwekea sumu mtu yeyote aliyepo gerezani wala haina mpango wa kufanya hivyo kwa mtu yeyote. Taarifa hizo zinachapishwa kwa nia ovu ya kuchafua sifa na heshima kubwa ya Tanzania, na tayari mamlaka zimeanza kuchukua hatua dhidi ya wahusika wanaochapisha na kusambaza uongo huo. Endelea kuwa nasi kwa habari kemkem. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili wa kwanza kupata notification tunapoacha updates mbalimbali.